Bango la Chama cha Mapinduzi, maanake sheria inamuhusu. Faini ni shilingi milioni 50 na kwenda jela. Hizo sisemi mimi, ni kanuni tu za NEC. Hizo ni kanuni za NEC. CCM oye! Mimi siku zote nasema wao hawana sera, wakashone madela tu, kwa sababu wao hawasemi wamefanya nini na watafanya nini kwa mustakabali wa kata ya Iyela. Lakini sisi tuna jambo la kusema. Ndio maana hata wajukuu zangu wamekaa hapa wanasikiliza. Hawa ni mashahidi wa kweli na hawa ndio wanasiasa wa baadaye, watakisemea Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Angekuwepo mwana CCM aliyetua lugha ya matusi, sidhani kama watoto angekuwepo hapa. Kwa mimi naombeni tuwapuuze, hawana sera tena, wao hawana hoja, ila wana vioja. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, naweza kusema neno moja. Musa kwenye Biblia, yeye Mungu alimuuliza umeshika nini? Mungu akamuuliza Musa akajibu nimeshika fimbo. Akasema fimbo yako hii iwavushe Wanaisraeli. CCM oye! Lakini huyu Musa wetu wa Iyela, sisi wana Iyela tunamuuliza Musa umeshika nini? Huyu Musa wa Iyela yeye ameshika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo itatuvusha kutupeleka kwenye maendeleo tunayoyahitaji. CCM oye! Chama cha Mapinduzi tuna mifano iliyo hai. Kwa naombeni wanajibuko na wanaiyela wote, tarehe 28 tuweke kura zote kwa Musa. Tarehe 28 tumpe kura za ndio Madam Tulia. Tarehe 28 tumpe kura za ndio Magufuli. Lengo ni nini? Lengo ni kuhitaji maendeleo tunayohitaji. Barabara zinazosemwa zitajibiwa na kura yako. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kwa muda huu sasa inakuwa ni nafasi nzuri kwa mtiania wetu, naye dadavue atafanya nini. Lakini Musa ni chaguo sahihi la Wanaiyela. CCM oye! Musa ni chaguo sahihi la Wanaiyela. Dr. Tulia ni chaguo sahihi la Wanambeya, na Rais Magufuli ni chaguo sahihi la Watanzania wote. Kwa mimi siwezi kukanyaga alivyokanyaga, lakini nasema hivi, tuishi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Uliokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi uko chama imara. CCM oye! Naombeni sana, hasa vijana, tusiishi kwa miamko ya kisiasa. Tusiishi kwa miamko ya kisiasa, tuangalie chama kilichokuwa sahihi. Mwalimu Nyerere alisema hivi, kila mtu anaweza kuwa kiongozi, lakini kiongozi bora anatoka ndani ya CCM. CCM oye! Baada ya kusema siasa, sasa naingia kwenye utendaji. Mimi ni mtendaji, sio mwanasiasa. Nasema hivi, kesho mabalozi wote ndani ya kata ya Iyela inatakiwa mufike ofisi ya wilaya CCM Sabasaba saa 2 kamili. CCM oye! Kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi balozi ndio kiongozi namba 1, namba 2 mwenyekiti wa mtaa, namba 3 diwani Musa, namba 4 Tulia Ackson, basi na namba 5 Jemedari Joseph Pombe Magufuli. CCM oye! Tupo kutengeneza serikali ili yale tunayohitaji yaweze kufanyika ndani ya kata ya Iyela. Kesho kampeni zetu zinaendelea. Tutakuwa tawi la Pambogo hapa kwenye sehemu jamaa boda boda hapa. Naomba sana makatibu tawi wangu, makatibu enezi, kamati za masiasa za matawi yote, naomba tuungane kwa pamoja ili chama kiwe imara. Inahitaji sana nguvu zetu sisi watendaji kupeleka taarifa kwa wana CCM, hata wasio wana CCM washawishike kukipenda Chama cha Mapinduzi. CCM oye! DJ, Weka Ali Selema, Chama cha Mapinduzi, Ali Selema.
CCM oye! CCM oye! Kina babu oye! Kina babu oye! Kina mama oye! Waanzilishi na waasisi wa Chama cha Mapinduzi oye! Viongozi wote kwa ujumla ndani ya kata hii ya Iyela oye! Mwenyekiti wetu wa tawi husika oye! Wenyeviti wangu wa serikali oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Ndio katibu kata, ndio katibu mwenezi, ndio kamati ya kata ya siasa. Nianze kwa kusema kwamba nawashukuru sana viongozi wangu na wanachama na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mtaa huu wa Nyibuko, na niwashukuru sana akina mama wote ambao mmetoka ndani ya kata yetu hii ili kuweza kuja kuwaunga mkono hapa wenzetu. Lakini niwashukuru wananchi kwa ujumla ambao mmekuwepo mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza ilani na sera za Chama cha Mapinduzi. Kama walivyotangulia watangulizi wangu, napenda kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kimedhamiria na Chama cha Mapinduzi kina mpango na Chama cha Mapinduzi kina mikakati. Chama cha Mapinduzi hakisimami tu bila hoja. Chama cha Mapinduzi kina hoja. Hivyo basi ndio maana tumesimama mbele yenu kuwaombeni kula. Kula tunazowaomba ni zile kula za mafiga matatu: kula za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Dr. Magufuli, kula za mbunge wa jimbo la Mbeya au wilaya ya Mbeya ndugu yetu Dr. Tulia Mwansasu, kula za mheshimiwa diwani kijana wetu, mwanangu, mpenda maendeleo, mtulivu, asiyekuwa na makuu, ambaye hapendi kujibizana jibizana, yeye ni vitendo tu, mheshimiwa diwani. Hivyo basi ndio vitu ambavyo vimetulazimisha katika jioni ya leo kuwepo mahali hapa. Na ni kweli ndani ya chama cha Madume, Chama cha Mapinduzi kina watu wengi, kina wasemaji wengi, kina watendaji wengi, lakini tunapofika mahala ndio maana tunapunguzana. Hapa leo muongee watano, kesho wataongea sita, kesho kutwa wataongea 12. Na nimesimama hapa mbele kwa kutaka kuwaletea huyo mheshimiwa diwani sasa, ambaye wenzetu vyama vingine vya mkono wa kushoto mpaka leo hawaelewi, hawafahamu kama anaishi na anakaa kata ya Iyela. Wao wanasema anaishi kata ya Mwakibete na mtaa wa Kagera. Sasa tunasema uongo kweli unamwongopea hata mtu mzima? Si muongopee mtoto jamani. Wanasema sisi kama viongozi wake tukisimama hapa juu tunashindwa hata kutamka namba ya nyumba yake ndani ya kata. Yaani ni vitu vya kufurahisha kweli. Ukiwauliza wanaosema, je, nyinyi mliwahi waambia watu namba za nyumba zenu? Hawasemi. Lakini leo jioni ya leo nawaletea hapa, atakuja kusimama awaeleze anakaa mtaa gani, shughuli zake ni zipi, nyumba yake ni namba ngapi. Sasa mliopo hapa mnao rekodi, tumeshawaona, na mliotumwa tumeshawaona. Sasa msubiri kupokea haya majibu ili mkayapeleke. Lakini la mwisho niwaombeni vijana wangu, tunapotembea wakati wowote, likiwa gari la chama cha wenzetu linafanya matangazo yao, sisi tusipite mbele yao na bendera ya kwetu, tutulie tu. Na wao na waombeni na nyinyi mfanye hivyo hivyo.
CCM nao wanapotembea jioni na gari lao la matangazo, msipite mbele kuwaonyesha vidole viwili. Tunasema huo ni ukorofi. Tufanye kampeni za ustaarabu, zenye amani, zenye utulivu. Aliyeandaliwa na Mungu kuwa kiongozi atapatikana tarehe 28. Kwa sasa niwaombe akina baba, akina mama, watoto wangu na wale akina babu ambao mmefikia hatua ya kupiga kula, sasa hivi mjiandae kupiga kula kwa kukipigia Chama cha Mapinduzi, yale mafiga matatu. Na sisi kama akina baba na akina mama tuwashawishi hata watoto wetu tulio nao ndani ya nyumba zetu, waume zetu, wake zetu, siku hiyo watoke asubuhi na mapema kwenda kupiga kula. Hakutakuwa na vurugu kama zile za mwaka 2015. Utaratibu umeandaliwa vizuri sana, hata kikongwe atapiga kula kwa raha zake. CCM oye! Sasa kwa muda huu naomba ninapomsimamisha mwali wetu, mheshimiwa wetu anayesubiriwa kuapishwa tu, naomba wimbo ule ambao kila mmoja anahamasika kucheza, na yeye unajiandaa na huku mkimsindikiza kuja hapa jukwani. Alikuwa ananinugoneza hapa, anasema mwenyekiti, nimewahi pita mara nyingi hapa nakutana na dimbwi la maji hapo, hata vijana naona wanaweka pikipiki wanapata tabu sana, lakini siku wakinipa kula na mimi nikawa mheshimiwa diwani, hatua ya kwanza ni kutaka kuja kufika hapa na kukaa nao tuangalie mpango mzuri nikiwa na injinia, ili turekebishe hapa kwanza, wakati tunaangalia utaratibu mkubwa wa kurekebisha barabara yote. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkabidhi ili aweze kuongea na hawa wanachama, wananchi wa mtaa wetu huu wa Nyibuko pamoja na majirani wote waliohudhuria mahali hapa. Naona anapekua pekua kwa ajili ya ilani. Karibu sana Mheshimiwa Diwani.
CCM oye! Wana Nyibuko oye! Iyela oye! Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kata ya Iyela Erasto Mwakapoma, katibu kata wetu Yusufu Mwandete, wajumbe wote wa kamati ya siasa mliopo hapa, viongozi wa tawi husika la Nyibuko na viongozi kutoka matawi mbalimbali wote mliopo hapa, mabalozi wote mliopo hapa kutoka maeneo mbalimbali, wakina mama, kina baba, wadogo zangu na wazee wote mliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Wakubwa shikamoni, wale wenzangu mambo, na wale wadogo marahaba, nimeitikia. Wote mliopo hapa, watu wengi wamepita wamezungumza, lakini mlikuwa mnataka sasa mumsikilize Musa anasema nini. Sasa Musa ndio mimi nimesimama hapa, na mimi nitazungumza katika maeneo kama si manne atakuwa matatu. La kwanza nitaanza na kujitambulisha, la pili nitaelezea viongozi wetu tunaotaka kushirikiana nao na waombea na kura, lakini la mwisho na mimi nitajibu yale ambayo watu ambao nataka wayajue katika mtaa wetu wa Nyibuko, lakini na pia Iyela kwa ujumla. Wapendwa mliopo hapa wote, mimi kwa majina naitwa Musa Abdalla Ismail, mkazi wa Bloko T, nyumba namba 430. Kwa hiyo lile la kusema mimi sio wa Bloko T, sio wa nani, nimejibu nimesema T 430.
Siyo nyumba ya kurithi.